Imetugharimu mpaka hapa tulipofika, bado hatujaunga umeme, kupeleka umeme kule wa phase 3. Sasa hivi tunatumia generator. Umeme tunao nani, gharama za kuunga umeme zinatakiwa, alafu na gharama za pipe kupeleka maji mpaka kwenye tanki. Alafu hizo tanki nafikiri tangu sisi tuko hapa, na tanki lenyewe ni la zege, kwa hiyo linavuja, zege imebanduka banduka na nondo zimekuwa na nini rust.
Kwa ujumla, fedha nyingi zimetumika kufanikisha jukumu hilo kwa ajili ya afya bora na ustawi wa wanafunzi wetu, kwani watapata maji safi salama, ambapo yatawawezesha kuzingatia masomo yao bila wasiwasi na uhaba wa maji au hofu ya magonjwa yanaweza kuwapata kutokana na ukosefu wa maji.
Baadhi ya wanafunzi wakaeleza furaha yao baada ya kupatiwa maji katika shule hiyo.
Sisi kwetu umekuwa furaha, tumepokea kwa furaha kubwa na shangwe, kwa sababu tunaamini utaenda kutatua changamoto zote ambazo tulikuwa tunakutana nazo hapo awali. Cha kwanza, siku nyingine unakuta maji yalikuwa yanatoka na presha ndogo sana. Tunahitaji kufanya usafi, tunahitaji pia hata maji ya kutumia, maji ya kunywa, maji mabomba yale ambayo tunajua yanatoa maji tiririka yalikuwa sio salama, tunachukua yale ya kisimani.
Kidato cha tatu katika shule ya sekondari Msalato. Kwangu mimi binafsi na ninaamini wanafunzi wengine pia tumefurahia mradi huu, na ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wanafunzi wenzangu pia kwa kutusaidia kwa kutuletea mradi huu kwa ajili ya maji. Naamini utatusaidia katika masomo yetu, utatupunguzia muda wa kutafuta maji na kuongeza muda wa kusoma. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunaomba Mwenyezi Mungu awabariki na awasaidie.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule, ambaye ni mgeni rasmi katika hafla hiyo, anatoa wito kwa wanafunzi wengine kuendelea kutoa msaada katika shule hiyo.
Yaani hawa wazee wetu, wazazi wetu wameona kwamba Msalato waliwahi kupita, na wao sasa wameona wakarudishe fadhila zile walizokuwa nazo. Lakini muda nasikiliza risala zao, waliweza hata kutumia watu mbalimbali. Yaani wao wametoa fedha zao, lakini bado haikutosha wao kuona wametoa fedha zao, waliona waweza kushirikisha na watu wengine ili waweze kutusaidia kutupatia maji.